Hello, hello, hello. Good morning. How are you? Ni mko wazima? Najua mko wazima kwa uwezo wa Mungu. Ni mimi wenu tu Malaika Kimani Norway, na ukitaka uniite Mama Analyzer ama uniite MK Norway. I am the one. Yes. Sasa hii mission wewe nimeangalia. We, hii mission si rahisi hivyo. Oh my goodness. Oh my goodness, hii mission si rahisi. Huyu tu ni Mungu tu anafanya hao magaidi wote. Yaani watii. Magaidi wanaweza kutii kwa uwezo wa Mungu. Yaani unaona wako na tupanga twao, tupanga twao, yani wanatembea tu na tupanga twao. Tupanga hata, yani hata hawezi wakarusha tupanga. Wanarushwa tu. Nyinyi ondokeni, wanaondoka. Hawarushi hizo tupanga twao. Hebu angalia Goda. Si God naye anaweza fanya mambo ingine. Ndio ulisikiaga Shadrach na Meshach na Abednego walirushwa kwenye moto ulikuwa mkubwa sana. And imagine hata wakurambwa na hiyo moto. Hiyo moto haikuwaguza na walirushwa kwa ziwa la moto. Danieli na yeye alirushwa kwenye tundu la simba, tundu la simba. Naye tundu, hey, nao simba hawakumuuma. Na vile walikuwa na meno mingi zinakaa hivi, Walikuwa na uwezo na meno, lakini meno zao zikaishiwa na nguvu. Moto, mnajua vile moto iko, hata ikikuramba tu unasikia unaungua tu, But mnaona God, yani wanatembea officers wanatembea, wanatembea, nao criminal wanawafuata, wanawafuata. Yani Mungu amewa confuse just like that. Now they are taking nini huko nini kwa bosi wao. Wasilolijua linawapata. Lakini hii mission si rahisi vile, ni ngumu sana. Hii niliwaambia na nimewaambia kwa video ya asubuhi. Hii hata ikiisha, mitume tu ndio watatoa ile spirit ya mkufi chorea. Hapo tu ndio huyu mkufi atakufa. Manake hata yeye mwenyewe alisema ako na roho saba. No, alisema ako na roho ngapi? Ako na roho nyingi sana. I think that is the thing name alitumia. Kana maroho nyingi sana na hawezi akakufa. So kwake yeye ndio afikiwe wakati wake, msikie ndio huyo amekufa. Na wenye mnashinda hapo mkiniambia ati sijui nilisema Champe alikufa, nilisema Chorea alikufa. Yes, nilisema, ndio nilisema. Champe mwenyewe aliniandikia message, na kama msikizagi mnaanza kuja hapa kushida mkiniambia wewe ni muongo sijui nini na nini. Champe alikuwa ameniandikia message mwenyewe. Champe alikuwa mtu wa karibu sana wa kwangu kabla aweko katika hiyo situation yako nayo. Na akaniambia mimi mom naenda kujiua. Mkuona mpaka message niliwawekea hapo. Niliwawekea mpaka message zote. Lakini ile video ikatolewa manake ilikuwa na hilo majina ziko like kill. Hizo majina huwa nini kwa sababu ya YouTube inaitwa aje? Ya something like nasahau hiyo kizungu hiyo. Hiyo video ikakuja ikatolewa. Niliwawekea mpaka vile Champe alikuwa tumeongea na yeye na akaniambia kesho asubuhi 6 am in the morning amekufa. Na asubuhi nikamuuliza kama alikufa, hakunijibu. Na Champe mwenyewe alikuwa nini? Aliniambia mpaka mahali alikuweko Kajiado. And it was true, that is where he was. And the same thing na kama Elvis. Si anaongea na huyo demu ambaye ako Qatar ama ako wapi Saudi Arabia. Na anamwambia mahali kweli yako. Juu these people, they are not on their normality. Where they are now, they found themselves there without them knowing. And now they are there. It is not because they wanted to be there. Wanakontroliwa na maspiriti za huyu bosi wao. Na mkisikia nikiwaambia Chorea ni mkufi, I know what I'm talking about. You will understand as time go. Juu maroho anatumia ni maroho zingine kama zile kama mama wa Marindi vile aliuliwa, alikuwa na hizo maroho sana. Either atolewe hizo maroho akuwe mtu normal, manake wakitolewa hizo maroho wanarudingi normal mpaka wanajiuliza walikuwa wapi. So hata hao ambao wanaua, wengi wao si kwamba wanataka kuua, they never want to kill. Wanajipata kwa hiyo situation juu kuna maroho wanarushiwa. Mtu anajipata akiwa kwa hiyo situation, hata akiua hajuagi kama anaua. So Mkuwe wapole. Na mimi niliwaambia I am a analyzer, na nikiwaambia kitu si kwamba ni kila kitu ikuwe sawa, ama title mkisoma tu title mnaanza kujaji hapo. I am analyzing. So title naweza nikaweka vile iko, lakini ukisikiza kwa makini you will understand what I'm talking about. And if you don't understand, you will understand as the time go. As the time go you understand. Maybe huwa ninaongea na Kihibrania. And when time come you will get the translation. Okay? Nawapenda sana watu wangu. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Na mnajua kama si nyinyi singekuwa mahali niko. By the way, I'm on the road to 50,000 subscriber. Continue subscribing, like the video, share this video. Yeah, mi najua kuna watu hapo wanawifu, usijali, hata yako siku yako itafika. Utakuja uniambie, please Mama Analyzer, can you share my video on your channel? Anyway, nawapenda sana na nyinyi ni watu wa nguvu sana. Na kama hamuko hapa, hata mimi singe analyze. I am analyzing because I have people who listen to me, who know how I talk in my things. Yes, I talk my thing and I know how I talk it. I know how I talk it. So mubarikiwe sana na mkuwe na siku njema. Najua hii mission si rahisi sana, lakini pia si ngumu sana mbele za Mungu. Siku itafika na hakuna kitu ambacho hakikuagi na mwisho wake. Kila kitu iko na mwisho wake na kila kitu iko na mwanzo wake. So the time will come and it will come to an end. Guys, I love you so much. And if you want to talk to me, you want to contact me, go on my TikTok, Malaika Kimani. Uandike tu ka message pale na uniambie unataka kuongea na mimi aje ama nini, and then I will connect you to my number. Sipendi kuweka namba yangu sana kwa public, lakini huwa ninapea mtu ukisema vizuri unataka kuniambia nini. Manake siku hizi kuna wengine sana wananitafuta sana. Na wametumwa na chorea. Na vile wametumwa na chorea, wametumwa na cholea na wako hapa mahali niko. Sasa mtu akiniandikia na unaniambia, hey, I want to talk to you. Will you talk to me? Wow. You talk to me. Utume mahali niko. Yes, I'm in Norway. Utume mahali niko. So kama nimesoma message zako na sijakujibu, nilisoma tu ile tu statement uliandika. And then I decided first to do my investigation. And when I find out that you umetumwa, juu huyu cholea ni kichwa mbaya, ni kichwa ngumu na maspiriti zake, anatuma watu baka wako karibu hapa hivi Norway. But anyway, I'm protected by the blood of Jesus. I'm protected and always protected by the blood of Jesus. Okay? So, mubarikiwe sana na mkuwe na siku njema.